Platnumz kavunja tuzo yangu, nimemsitisha kunyonya. Ni maneno ya Baba Levo, ambapo Baba Levo anasema hivi ninavyowaambia, nataka nitangaze hivi ninavyowaambia, mtoto wangu mdogo Platnumz ile tuzo wakati yupo na mama yake ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya, hivi amemwachisha, ameachishwa kunyonya, ndio maana mnaona sijatembea nayo. Nimemwachisha Platnumz kunyonya kwa sababu amevunja tuzo yangu. Nimerudi kwa consumer. Bahati nzuri ni wastaarabu, wakasema Baba Levo tutakutengenezea nyingine, lakini nimesema adhabu yake ameshafikisha mwaka mmoja na miezi miwili, inatosha kunyonya, basi hawezi kuniletea vurugu kwenye familia yangu, hana heshima. Ni maneno ambayo aliweza kuzungumza Baba Levo, ambapo anadai kwamba mtoto wake mdogo wa mwisho Platnumz ameweza kuivunja tuzo ambayo alipewa na Consumer, ambaye alipewa kama best influencer wa mwaka 2024 2025, ambayo alipewa tuzo hiyo, lakini kwa bahati mbaya mtoto huyo ameweza kuivunja akiwa na mama yake. Kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba kwa adhabu ambayo amepewa mtoto huyo ni pamoja na kuachishwa kunyonya, na hivi ameachishwa kunyonya kwa kuwa amefikisha mwaka mmoja na miezi miwili, na ndio adhabu ambayo ameipewa. Lakini kwa bahati nzuri alivyorudi kwenye wale watengenezaji wa tuzo, wamesema asijali, watamtengenezea tuzo nyingine kama ilivyokuwa ile ya awali. Aliweza kufunguka Baba Levo wakati akiongea na waandishi wa habari.